Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa East Drama, leo hii nakuletea listi na kuletea countdown ya wasanii 10 ambao wana origin yao ni Afrika. Yani tunazungumzia wasanii ambao wanatokea Afrika, japokuwa wengine katika hii listi wako nje ya Afrika kama vile wakina Akon na wasanii wengine wachache. So hii ni listi ambayo imedondoshwa na jarida maarufu sana ambayo makazi yake ni Marekani, ambao sifa yao kubwa huwa wanatoaga takwimu ambazo ziko very accurate. Kwa hiyo hapa tunazungumzia Forbes Magazine. Kwa hiyo Forbes wamedondosha takwimu ya wasanii 10 ambao wanafanya vizuri na ni matajiri zaidi ya wasanii wengine barani Afrika. So moja kwa moja tunadondosha countdown kuanzia namba 10 mpaka namba 1 kwa hiyo kuwa na mimi, na pia vile vile make sure kwanza una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. So moja kwa moja nikianza namba 10, tunamgusia mwanamuziki ambaye anatoka nchini Zimbabwe. Hapa tunamzungumzia Oliver Mtukudzi. Rest in peace, RIP kwa Oliver Mtukudzi, lakini yeye ndo anakamata namba 10 kwa utajiri kwa nchi ambazo ziko Afrika. Yeye utajiri wake ni shilingi bilioni 2.3. Ukitoka kwa Oliver Mtukudzi moja kwa moja unakuja kwa msanii mwingine ambaye ana asili ya Nigeria. Yeye tunamzungumzia anakwenda kwa jina la Jidenna. Nadhani watu wengi sana wanamfahamu Jidenna. Ni msanii ambaye ameshafanya ngoma kali kama vile Bambi na Classic Man na ngoma nyingine kibao ambazo zimesha drop miaka michache iliyopita kama mwaka jana, mwaka juzi. Yeye naye pia anakamata kwenye listi namba 9 na utajiri wake ni shilingi bilioni 2.3. Yeye ni anafanya sana makazi yake sana sana yako Marekani, lakini ni msanii ambaye ana asili ya Nigeria. So, katika namba 8 hapa tunamgusia mwanamuziki ambaye anatoka pande za South Africa, ambapo anakwenda kwa jina la Hugh Masekela. Yeye sio mwanamuziki wa kuimba, lakini yeye ni mwanamuziki ambaye huwa sana sana huwa anapiga tarumbeta, lakini ana utajiri wa shilingi bilioni 3.4. So huyo ndo anashika list namba 8 kutoka South Africa. Ukitoka hapo moja kwa moja unadondoka kwenye namba 7, ambapo namba 7 inashikiliwa na msanii kutoka Zimbabwe ambaye anakwenda kwa jina la Tashi Nao, ambaye yeye ana utajiri wa shilingi bilioni 13. Huyo ndo anashika namba 7. Naam, katika namba 6 ni msanii ambaye anatoka pande za Ghana. Huyu tunamzungumzia rapper ambaye anakwenda kwa jina la Sarkodie. Yeye ana utajiri wa bilioni 16. Yeye ndo msanii ambaye anakamata namba 6. So moja kwa moja tunadondoka katika top 5 list, ambapo hapa moja kwa moja tunazungumzia wale wasanii watano ambao wapo wamekamata nafasi za juu wakiwa kama wasanii wenye pesa zaidi, ambao wanaingiza mtonyo mrefu zaidi mpaka hivi sasa. Katika top 5 tunazungumzia wale wasanii watano ambao wana pesa zaidi. Sasa hapa tunamzungumzia namba 5 ambapo ni Davido kutoka pande za Nigeria. Yeye ana utajiri wa bilioni 37. Na ukija kwenye namba 4 ni yule mtu ambaye huwaga anachuana naye kwa muda mrefu sana ambaye anakwenda kwa jina la Wizkid.
Katika top
3, wasanii watatu wale ambao wako juu zaidi katika hii list ni kwamba hapa tunamgusia msanii mwingine kutoka pande za Nigeria, ambapo huyu tunamzungumzia Don Jazzy. Nadhani hata jina pia linajieleza. Kwa Don Jazzy ndo anakamata namba 3 akiwa na utajiri wa bilioni 69.5. Kwa huyo ndo Don Jazzy anakamata namba 3. Kutoka kwenye namba 3 tunakuja moja kwa moja katika namba 2, ambapo namba 2 anakamata msanii kutoka pande za South Africa. Huyu ni msanii tuseme labda pia vile vile ni mtu ambaye anajishughulisha na muziki, pia vile vile ni DJ ambaye anakwenda kwa jina la Black Coffee. Alishawahi kuchukua tuzo nyingi tu kubwa kubwa katika tasnia hiyo ya muziki, na yeye ndo anakamata namba 2 kama msanii mwenye pesa zaidi Afrika. Black Coffee kutoka South Africa, yeye utajiri wake ni shilingi bilioni 139. Huyo ndo namba 2. Katika namba 1 ni msanii kutoka pande za Marekani, lakini ambaye origin yake ni Afrika nchini Senegal. Yeye anakwenda kwa jina la Akon, ambapo yeye ni msanii na pia mmiliki wa Canvas Music ambao ni label, record label, akiwa kama producer na pia na biashara nyingine kibao. So yeye ndo namba 1 na utajiri wake ni bilioni 185.3. So that's it. Basi kwa ajili ya update nyingine, update story ambazo zinabamba East Africa, Africa na duniani kwa ujumla, na countdown list kama hizi, basi make sure una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boys out. You big.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.